Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Wazo letu, unapojitazama moyo wako ukoje? Unapojitazama moyo wako ukoje? Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 13 mstari wa 3 hadi wa 9. Tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri zikazaa, moja 100, moja 60, moja 30. Ndugu msikilizaji, kuna hadithi ya bwana aliyekuwa tajiri sana. Alipofika mbinguni alikaribishwa kwenye nyumba ya nyasi. Alipinga sana. Aliambiwa hiyo ndiyo nyumba umeandaliwa. Aliuliza, hiyo nyumba kubwa pale ni ya nani? Aliambiwa ni ya mpishi wako. Inakuwaje ana nyumba nzuri sana kunizidi? Aliambiwa nyumba hapa zinajengwa kutokana na vifaa unavyotuma mbinguni. Wewe ulituma nyasi na miti. Moyo wa tajiri ulikuwa ni moyo wenye trafiki. Kuna moyo wenye trafiki. Moyo wenye trafiki ni kama wapita njia ni wengi, magari ni mengi, baiskeli ni nyingi, bodaboda ni nyingi. Tunasoma katika Mathayo sura 13 mstari wa 4. Katika kupanda mbegu nyingine zilianguka kando ya njia, wakaja ndege wa angani wakazidonoa. Mwovu anatumia mbinu nyingi kuliondoa neno kama kusitasita, uongo, uvivu, kutojali, kutaja mbinu chache. Yaani trafiki ni wengi hapa, trafiki ni kama wapita njia ni wengi, magari ni mengi, baiskeli ni nyingi. Pili, kuna moyo mwamba. Mwamba haupenyeki. Kuna moyo mwamba, mwamba haupenyeki. Moyo mwamba ni moyo sugu, dhamiri imekufa kama mtu hayuko tayari kusamehe. Lakini tatu, kuna moyo wenye mihiba. Shughuli nyingi ni mihiba katika kutekeleza neno la Mungu. Shetani anaweza kukushawishi ili uwe na shughuli nyingi ili usishughulikie jambo lililo muhimu la kuokoa roho yako. Nne, kuna moyo wenye rutuba. Mbegu imeanguka katika udongo wenye rutuba. Kwa mtu anayelisikia neno la Mungu na kulitunza moyoni, anazaa matunda, huyu 100, huyu 60, mwingine 30. Hapa kuna udongo ulio tayari kulimwa. Utayari ni jambo muhimu. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujioji, moyo wako ni moyo wa aina gani? Shetani mwovu anakulaje mbegu zilizoanguka njiani? Hadithi juu ya tajiri ambaye hakutuma vifaa vizuri mbinguni na kufundisha nini? Tusali na kuomba. E Mungu, unatazama moyo, utusaidie mioyo yetu iwe mioyo inayokupendeza. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niye kuletea tafakari unapojitazama moyo, moyo wako ukoje? Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.